Na pia kunifundisha, kunielekeza na kunishauri kwa uaminifu mkubwa ya kwamba taarifa unaonipa ndiyo halisi, hata wewe ungeifanyia kazi. Duniani kote watu wanaishi kwa taarifa, na taarifa ndio inafanya maamuzi. Ukiwa na chanzo kibovu utafanya maamuzi mabovu. Ukiwa na chanzo kizuri utafanya maamuzi sahihi. Ni matarajio yangu mtanipa taarifa sahihi ili niweze kufanya kazi ya kumsaidia katibu mkuu wetu wa chama, kumsaidia makamu wetu, kumsaidia mwenyekiti wetu na hatimaye kwa pamoja kukiimarisha na kukijenga chama kwa wananchi. Baada ya hayo mafupi, Mheshimiwa na dada yangu Sophia, nikutakie kila la heri katika majukumu yako makubwa ulionayo. Najua Mheshimiwa Rais kakuamini kwa sababu anajua passion yako kwa kina mama, kwa makundi maalum na kwa kada ambayo kwa kweli inatakiwa kusukumwa ili iweze kupata haki nyingi. Na mimi na imani katika hiyo kada na wajane watakuwemo, sababu wajane ni miongoni mwa kina mama ambao wewe mwenyewe ni shahidi, tuliwapigania sana tulipokuwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na sasa umepata nafasi hiyo, tutakuwa tunaonana kwenye makorido na nitakukumbusha Mheshimiwa, usiwasahau wajane kama sehemu ya kundi maalum. Lakini la mwisho ni kuombe, ninahitaji kujifunza kwako, nahitaji kujifunza kwa Shaka Hamdu Shaka, nahitaji kujifunza kwa Polepole, nahitaji kujifunza kwa Nape. Wale wote waliotangulia wanacho kitu cha kutoa mchango kwa chama chetu, na mimi nitaendelea kugonga hodi kwenu na nitaomba sana mnifungulie milango ili tuweze kujenga kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, sidhani kama naweza kuwa na mambo mengi kwa sababu bado najifunza. Tulikuwa serikalini, sasa kwenye chama, kwa hiyo yako mambo mengi ya kujifunza, na kwa siku kama ya leo ni vyema nikaishia hapa. Kama kuna salamu za ziada basi tutazitoa pale kwa ndugu zetu waliokuja kutusindikiza katika siku ya leo ya kupokea ofisi. Lakini kipekee niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kwanza kukitembelea chama chenu, lakini pili kuja kushuhudia makabidhiano haya, lakini tatu kwa sehemu ya kiungo sahihi na muhimu kati ya chama na wanachama wake. Na imani kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kusikika, kupitia nyinyi chama kitapata nafasi ya kukubalika, na kupitia nyinyi chama kitapata ushindi, si tu 2024 na 25 bali hata katika chaguzi zijazo. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana dadangu, nakushukuru pia tena na tena na tena, asante sana.